Shabiki wa Young Africans Fumau Mshairi.
Bini mjeje malizia.
Bili Mjeje?
Wauone.
Mjeje unaonekana.
Mjeje huu hapo chuma. Izumu vizuri hapo King Puta Alhaji mshairi mkubwa aliyejificha kwenye utangazaji. Angalia mambo.
Acha basi.
Unaonaje kwani? Wauone Champions mara 30.
Champions mara 30.
Hakuna klabu yoyote Tanzania imewahi kufika.
Mapema.
Yoyote Tanzania. Bado kidogo tumfikie Madrid ana 36. Sisi tuna 30 na kikaa vibaya tutamfikia. Vitu kama hivi.
Leo ni humu tu sijaona.
Humu tu. Humu tu. Unajua nisizidishe mauno mengine ni asiri huko chumbani.
Sio kaeka mambo hadharani.
Sijengeka mambo hadharani mambo. Unajua binadamu tena. Kumbe uno lake yenyewe nalijua. Mimi sipendi haya mambo.
Mambo mazuri lakini.
Mambo mazuri, Mungu asaidie. Si unaona afya inazidi kukua. Leo nimeamka tu asubuhi nimepigishwa mswaki. Mume wangu weko dina ukufani, nikamwambia usijali habibti. Asa hapo baby vaa ili kago la kijani, nikamwambia akanivesha vile nikapiga na umu kidogo ndo nikawahi uwanjani. Mambo kama raha. Nakwambia raha.
Raha huku na kule. Nyumbani raha, huku Yanga raha.
Huku raha. Sasa kwa nini nisinenepe? Kwa nini nisipe kwa raha za Yanga?
Fumau we.
Asante Mungu kwa kuzaliwa kuniweka Yanga. Mambo kama hayo. Leo bonge la pati linafanyika, haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea ninavyokuambia Zai.
Chagua Lupaso.
Unataka tuchague Azam Complex?
Kwamba hapatoshi pale.
Patoshi pale. Sisi tunachezaga basi kwa sababu ndo hivyo. Lakini uwanja wa Azam Complex tuseme tujae mashabiki wa Yanga, tunavunja viti vyote na eneo halitoshi. Yaani mpaka wanapolala kina Faisal mule kwenye swimming pool, kwa sababu kwenye swimming pool pembeni kule wamejenga jenga vyumba vya ziada. Wanavyo Pascal Msindo na wenzie. Kwa hiyo yani unaona kabisa eneo lao dogo halitoshi.
Panawatosha Lupaso.
Lupaso. Na niwaambie Tabora wameingia kwenye mtego ambao maskini ya Mungu msamaha hautokidhi vigezo.
Kwamba leo hamfocus na sherehe tu, hata mechi.
Mechi na leo, mechi ya leo ina focus kwa mtu huyu Maestro Ki Stefani basi.
Jamani, hii hapa mechi tayari. Kwamba kila kitu.
Leo ndo mechi ya kumhakikishia Aziz Ki kiatu. Kwani bado mechi ngapi zimesalia?
Ikitoka imba kia moja.
Na nani tunacheza sijui. Na nani sijui. Sio KM, kwani KMC tumecheza naye?
Prisons, prison.
Prisons ndo kwisha habari yake. Aziz Ki mechi ya kumtengenezea kiatu na asubuhi nyingine tumemaliza shughuli.
Kwa leo ni kila kitu Azizi.
Kila kitu Azizi.
Kona Azizi.
Ukipata pasi hapo katikati mpigie Azizi. Diala mpigie, mpe Azizi.
Penalti Paulo.
Kona mpe Azizi.
Hata kama tuna PS
Kunywa maji ukinywa kwanza anza anywe kwanza Azizi afu ndo hala. Vitu kama hivyo hala. Bwana hizi raha mimi zitaniua.
baada maandalizi toka jana juzi yanaonekana kuwa makubwa. Kitu ambacho kinasubiriwa kwa hamu ni lile chopa.
Bwana Yanga mtu apangiwi kushangilia.
Wanasema itaenda Arusha kusalimia.
Mtu apangiwi kushangilia. Jambo ulilolitafuta kwa shida, mafanikio yako shangilia, kikubwa usitembee tu uchi. Basi lakini unapopata furaha shangilia unavyoweza kadri unavyoweza. Kwa hiyo sisi tutashangilia kwa kadri tunavyoweza, ndo furaha yetu ipo hapo. Basi.
Mbona angalia tena kule. Wewe umetoka nyumbani umevalishwa tena kodi hizi afu unaweza kuangalia mambo mengine pembeni.
Mantala kaluza wa huwa majnun, mwenye kuacha wali mwandazimu. Mshairi mkubwa Mwarabu alisema mantala kaluza wa huwa majnun, mwenye kuacha wali mwandazimu.
Wali umeachwa.
Kichia.
Kwa wewe uachi wali.
Mimi siwachi wali, unaanzaje kuacha wali? Yaani kwa design ipi unaacha wali?
Nyashi.
Siwezi. Nyashi. Nyie lugha zenu mimi sizijui hizo.
Fumau, sawa. Wanasema chopa lile litapita mitaa yote lakini pale Msimbazi.
Lipo Arusha.
Kwani wanatokea Arusha kuja Dar?
Sasa linatokea wapi?
Sasa Arusha si wapo wenzao na shughuli zao.
Na ndio tunapita pale pale ndi. Bwana kwambia mlikuwa mnalitafuta miaka yote ile, mwaka mzima mmehangaika, mmetoa pesa zenu ili hapa afu tunapaa nalo. Shwa! Linapita Msimbazi sasa. Mambo kama hayo.
Wenzao watakuwa busy na mechi jamani, wanapambania nafasi yao ya pili ligi ya mabingwa.
Basi ndio hivyo tena, bahati haikuwa kwao. Yaani kama ndio hivyo wamekuja wakati mbaya na wakati mgumu.
Wakati mbaya mambo yamekuwa mazito.
Na wakati mgumu. Mambo yamekuwa mazito. Makolo wanaumia. Na wapo mashabiki wa Makolo wamekuja kuangalia game yetu. Lazima ufuate burudani, sehemu yenye burudani wewe nenda. Sasa
Kwa burudani.
kikubwa burudani tu, mambo mengine baadaye, ushabiki huko mbeleni.
Leo tunamwagilia moyo hasa. Leo kumwagilia moyo kwa kwenda.
Ni kumwagilia moyo tu. Kikubwa watu wasivuke mipaka, waachane na mihamru. Kwa Waarabu tunasema mipombe. Wasijua kalewa mtu Yanga bingwa, Yanga bingwa nini? Tulia, enjoy. Kula vitu gani kama unakula vile, kula laini laini.
Kuna shairi lolote pengine la pati ya leo, chopa za leo? Mimi nataka Ulisikia sasa.
Tuna furaha moyoni, raha zimetuzidia. Hilo bonde lisikilize, leo natoa elimu ya mashairi. Tuna furaha moyoni, raha zimetuzidia. Ubingwa wa 30 Yanga tumeuchukua. Wananchi kwetu amani, kwa makolo wanalia. Kama wewe mwananchi basi sema Yanga bingwa. Umeelewa hapo? Hiyo inaitwa bayati kuldi.
Sawa, umezungumza kwamba Aziz Ki leo kila kinachotakiwa apewe, yani kila kilicho sahihi kiende kwa Aziz.
Yaani ukitaka hata kupumua, hakikisha anaanza kwanza zikivuta sekunde mbili. Yeye unataka kunywa maji, kocha amewaita kuelekeza. Yaani ndio mmeitwa na kocha Gamondi kuelekeza. Kaa pembeni. Aziz kwa anza. Afu ndo wanafuatia mambo kama haya.
Sawa, tupe la maelekezo ya wachezaji kwa Aziz, kwa sababu mnataka afanye jambo. Goli 17 anayemfuatia na 16.
Aziz Ki sisi tunataka leo apambane tuachukue kiatu. Mimi niwaambie zifikisheni salamu kwa yule dogo mtoto. Aziz Ki mtaalamu atawapelekea moto. Yule akauzi askilimu kiatu amwachie yule Fei nani? Amwachie Aziz Ki. Faisal ana kiatu ambacho anachoweza kuchukua ni kiatu ambacho alivivaa Mrisho Mpoto akaviacha. Basi.
Na kingine
Na kingine kiatu kingine cha Bahati Bukuku, hakuna kiatu kingine anachoweza kuchukua.
si ya pili na ya tatu.
Nafasi ya pili na ya tatu, ya pili nampa Azam.
Mechi zote saa 10. Sasa Simbazi kula lolo zitafungwa nyingi pale.
Wale watatia aibu timu yao ile. Alafu unaona kabisa hawana dalili hata ya kusajili. Wapo hapo tu. Kazi kupeana tuzo eti za ushabiki bora sijui nini.
Bana wana dalili. Maana tajiri anaingia mwenyewe na kaka mzigo.
Tajiri muona kwa posti yake moja anacheza baharini na madea hivi, nikaona huyu bwana huyu anaenda kucheza na papa na Simba inafanya vibaya la matatizo yule.
Si starehe na kula burudani.
Asante Mungu kutuletea GSM. Kauli yake moja, Yanga bingwa. Na ndo mabosi tunavyoongea.
Kauli moja. Nani anapiga tena?
Halo?
Nani?
Na si nimekuingizia milioni 5 lakini mpenzi wangu. Mimi nipo uwanjani. Okay, nakutumia milioni 10. Mnunulie mtoto jezi Yanga na hapa watoto wa mtaani hapo wote jezi Yanga. Anakupenda. Mpenzi bwana. Utapenda sana.
Jezi za milioni 10 wapi na wapi?
Za ubingwa na watu, nyumbani kwangu ninapokaa pale wape wote na mtoto analilia jezi. Nilimpa akaenda kumpa rafiki yake. Kwa hiyo nimemwambia akatoe pale kwenye benki yangu niloiacha pale, kadi yangu ya benki nimeacha nyumbani.
Wananchi mna sifa nilichogundua.
Sasa sifa lazima tuwe na sifa, kwa nini usiwe na sifa?
Paredi mnafanya na mnafunika. Kwa nini chopa?
Sasa ndio mtu apangiwe kushangilia, hizo ndo kero zenyewe.
Mengine hayo.
Makolo inabidi waumie kwa staili hiyo.
Kwa hiyo ni kuwaumiza tu.
Waumiza. Wewe unadhani sisi tukishafanya chopa wote kuja kufanya na nini? Kama walichukuaga kenta lile kenta la kubebea miogo kutoka Kisemvule kuja Mbagala rangi tatu linalopitia Mwandege, unategemea nini? Sasa
Sasa mnawafundisha namna ya kusherehekea.
tunafundisha ubingwa, ukichukua unasherehekea hivi. Real Madrid wapo macho. Wanaangalia hayo wanapost.
Leo hapo macho wanaangalia.
Ninavyokuambia sasa hivi yule mtoto anaitwa nani?
Vinicius.
Vinisha. Wewe anakaa ipo hayo ma TV anapekua alafu mako kuongea nini? Yanga hiyo chopa inakuwaje? Kumbe ndo wanashangilia hivi. Madrid wameshangilia kikolo sana.
Wao walikuwa na paredi la ubingwa tu kama gari vile kama kawaida.
Sasa paredi limepoa, tunawaonesha watu wanashangilia hivi. Ndio maana mnapoambia watu wanatoka kuja kujifunza hapo, muwe mnaelewa.
Mnataka na nyie muwe mfano kwa wakati mwingine waje kushangilia na chopa nyie mkiwa mshafanya.
Yani wakati wao wakija kushangilia na chopa, sisi tayari tunaenda kushangilia na malaika. Subhanallah, sijenga kufuru tena. Sijui tunashangilia mbinguni, sijui wapi, sielewi yani tunashangilia wapi. Sijui baharini.
Tumalize na umu. Hapa leo kuona umu tu, umu tu, umu.
Humu tu. Humu tu.